Tafadhali. Let's use parliamentary language. Order. Haya, let's proceed.
Can this guy move away from me? I'm threatened.
No, you Haya, tuendelee.
Bunge power!
Power.
Our power. Bunge power!
Our power.
Our power! Bunge power! Bunge power! Our power!
Go to the point. Go to the point. Haki tafadhali. Go to the point. Si mnisaidie kuweka amani jameni.
Ladies and gentlemen, all protocols observed. Mr. Speaker, sir, Onesmus wa Zebra, mbunge mtarajiwa Kikuyu constituency. I want to say this, and it needs to go on record. This is the most powerful bunge in this country. But we lack one thing: decorum.
Yeah.
If this is my first time on this podium, I've been to several. This is the most powerful bunge in this country. Imeshinda ile ambayo tuliingia 25th June, even Senate. If we can only have the simplest decorum, we shall go far. Are we together? Back to the topic. If I was seated in whatever capacity of leadership in Kenya, I would do three things. One,
I know you.
execute the existing laws in Kenya. Tuna sheria ama hatuna?
You stood on a point of information. You talk.
Tuna sheria ama hatuna?
Si wache wengine pia waongee. Kwa nini unanisumbua?
Mimi kama kiongozi, hao wengine wote ambao tumesema leo hatutawataja,
Bro, mimi ni goon kukuliko.
ningefuata sheria ambayo iko Kenya.
Ah, unishindi.
Tunakubaliana? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kutengeneza sheria ambazo zitasaidia Wanakenya. Tuko sawa?
Daniel ameniambia
To the second point ambayo ni oversight. This, I want to emphasize, this is the most powerful bunge in this country. We have all religion, all tribes, all kind of people. We are not youths of all of us. We have elderly, we have ladies, women, mothers, fathers. If we have decorum, we shall execute mandate even better than the current Senate, the current County Assembly, and the national government. Oversight. Mimi kama kiongozi wa Zebra, mbunge mtarajiwa, ningehakikisha mambo ambayo analeta kwa hii bunge ambayo ni the most powerful people's parliament ni mambo ambayo yamepitia mawazo na sheria, si kuropokwa peke yake.
Kwa nini mnataka kunisumbua kazi yangu? Kwa nini mnataka kunisumbua? Si ulete impeachment basi.
Tunaongelea hapa maisha ya Wanakenya, ndivyo sivyo?
Si ujiheshimu.
Tunaongelea mambo ambayo ita affect generations to come.
Si wache waongee.
Nikimalizia, if I'm the leader, I'm the only leader in this country, without Riggy G, without Kasongo, without Ichung'wah, without any leader, I would put service first before greed.
Si wachie wengine pia waongee then. But I give you mimi ndio nakuchagua. Ama unataka kujichagulia wenyewe?
Service first before greed. My supporting evidence, wakati wa Mwai Kibaki, mawaziri waliendesha Passat ama hawakuendesha? Saa hizi tunaendesha fuel guzzler, na ninakasirishwa mno. The tour of Mount Kenya, a classroom less than 200,000 was launched by our president using choppers, using Land Cruisers to ferry people. Lorries were used to ferry people. Cameramen paid top dollars. And hotels in Mount Kenya making top bucks, only to launch projects that are not worth. Hiyo hata angetuma chifu ingekuwa launched. Mimi kama kiongozi wa Zebra, Mambo ambayo ninaweza delegate, either ni Mr. Speaker ama ni wewe umeketi hapo. I shall not do everything. My last fact, all ministries, we are aware that all PSs take it to the bank. The PSs in all ministries in Kenya are led by one tribe. And we know nothing can happen in the cabinet without the signature of the PS. That is called micromanaging. Mimi kama kiongozi wa Zebra, mkinichagua ambao sina hofu, nitaweza kuweka service before greed, legislation na enforcement of law, na ya tatu oversight. May God bless you. May God bless your families. And may we talk sense if given the opportunity. Thank you.
Sasa tuko na Kikuyu na Kiambaa. Ama.